Pia kama ambavyo niliuliza mimi kwamba watu wanauliza umefika wakati sahihi serikali kuingia kwenye udhibiti wa masuala ya imani, kwamba ndio funuo zipo za kiimani, lakini ili kuepusha kama ambavyo wewe umesema pia mamlaka huenda zingekuwa zilijua, zingekuwa zilizuia mapema hasa madhara ambayo mengine yanatokea baadaye. Unadhani mchungaji, ni wakati sahihi kwamba sasa content.
Unajua kitu ambacho hiyo hoja siipendi sana, sababu ina udini.
Okay.
Ina udini. Unanielewa?
Mm.
Kuna vita baridi kati ya makanisa ya kina MZEE wa Upako na makanisa ya Ulaya.
Mm.
Unanielewa? Kwa hiyo watu wanatumia vitu, ukitafuta upotofu, kuna makanisa mengine makubwa toka Ulaya hana sifa kwa makanisa kwa mujibu wa Biblia.
Mm.
Yanafanya mambo ya kipumbavu sana ya ovyo ambayo sio Biblia.
Mm.
Kwa sababu kuna uhuru wa kuabudu, tunaheshimiana, unaacha tu.
Okay.
Upotofu haupo kwenye makanisa tu ya kina MZEE wa Upako, sio kina Kakobe. Ndani ya makanisa ya Ulaya, toka Italy, toka Ujerumani, toka Marekani, kuna ujinga mwingi. Lakini sababu ni makanisa yametoka wakubwa. Umeelewa bana? Na yana mchango kusomesha mawaziri, kuwapa elimu watu wakubwa, tunanyamaza.
Mm.
Lakini kuna upotofu mkubwa ndani ya makanisa haya ya Ulaya. Kwa hawa, kwa sababu wana influence katika nchi, wanasodoa kwamba hawa wadhibitiwe. Na
Mm.
ukuu ni uhuru wa kuabudu. Ndio maana tufanani, usiniite kwangu ni upotofu.
Mm.
Kile ambacho wewe unasema kwako ni upotofu, kwangu ndio namwabudu Mungu Mtume Paulo. Kile ambacho mnasema uzushi, kwangu ni ibada. Unaelewa?
Mm.
Kama ambapo nanyamaza kimya kuhusu ibada ya imani yako wewe, na wewe nyamaza kimya. Anayeweza kuhukumu kwamba jambo hili ni sawa sio sawa ni Mungu na serikali tu. Na uzuri wake serikali hazina dini.
Mm.
Mbona kina MZEE wa Upako tunahubiri? Sababu serikali ingetaka maoni kwa makanisa mengine. Sisi kina MZEE wa Upako, kina Kakobe, kina Mwingira, siku nyingi tungefutiwa usajili.
Okay.
Kwa sababu kuna udini. Sababu kuna kunyang'anyana waumini, na makanisa yetu haya yana neema kubwa, ndio yanakuwa.
Mm. Kweli.
Nchi kama Latin America kwa mfano Pentecoste ndio tunaongoza kwa wengi duniani. Inaanza Katoliki, wa pili wa Pentecoste. Nakumbuka pia ndani ya dini kuna siasa. Makanisa ya Kiprotestanti, Katoliki yametoka Ulaya. Na makanisa haya yametoka Amerika. Umeelewa? Kila dini inabeba maslahi ya nchi ilikotoka.
Okay.
Na inabeba utamaduni wa nchi ilikotoka. Kwa hiyo wazungu wa Ulaya wanalinda utamaduni wao kupitia dini zao.
Mm.
Mwamerika akasema hapana, sitaki kuchukua dini za Ulaya. Ndio maana miongoni mwa sifa, kunyang'anywa sifa kwa Marekani, ukiwa Mkatoliki, ukiwa Urusi, wanataka dini za kwao kwa sababu kuna siasa ndani ya dini. Kwa hiyo kuna udini ndani wa kuchochea makanisa, kosa kadoka kama Mackenzie, ndio makanisa haya yachunguzwe. Mackenzie peke yake, issue ambayo iko wazi inajadilika, zungumzika. Ndio mpaka hapo. Ndio.
Kwa hiyo issue sio kuchunguza content.
Kumbe sio content.
Contact, hakuna contact nzuri kwa kila mtu mbaya kwa mwenzake. Nimesema tuna makanisa 45,000 ya Kikristo. Hatufanani. Sasa hawa wengine wanasema haya makanisa yachunguzwe. Ndio maana nimejibu binti yangu hapa, usiongee si ule wanapaka mafuta, kaa kwenye dini yako. Wale wanataka wa nini kule?
Mm.
Kuna amekuita kule makanisa mengi, na msema uende. Sikaa kwenye dini yako. Wewe mna si wale wana maji ya upako, si mafuta ya upako wale. Wewe kaa kwenye dini yako ya baba yako, sali kwako. Si ndio bwana? Wale wanaosema kule waache waende, si imani yao.
Mm. Mm.
Mambo ya imani kama sema ni kama vile kwenye vyama vya siasa tu.
Ndio.
Chama hiki haitaki kionekane, kosa dogo tu wanalipublish na kwa kubwa. Kwa sababu haya makanisa yanasajiliwa kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Mpaka upate usajili, serikali imejiridhisha kwamba dhehebu hili hawa watu wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria, sio mujibu wa Biblia, sheria za nchi zimejiridhisha.
Mm.
Na mnakuwa monitor, yani serikali inawa monitor kila mwaka mnapeleka. Serikali sio mjinga. Serikali iko makini sana katika masuala ya dini. Makini sana. Sio mjinga. Leo nasema mambo ya Kenya tujui waliachaje watu wakafa. Mjue Kenya ni Kenya. Wana mambo mengi, huenda kuna huwezi kujua. Kila nchi na mambo yake.
Mm. Na mambo yake. Haya, turudi kwenye hili ambalo pia linasemwa sana. Kwa bahati nimezungumza.